Tarajio ya wengi yalikuwa ni kuona baada ya wakazi hawa kulipwa fidia yao waliodai kwa muda mrefu, wanaanza kujenga, kwa maana kuanzisha makazi mapya ili kupisha eneo hili kwa ajili ya mradi wa LNG. Lakini mambo yamekuwa tofauti. Badala yake wako ambao walipwa fedha lakini wanaendelea kujenga katika eneo hili hili la mradi, lakini wako baadhi ambao hawajalipwa kabisa fedha na wao wamesalia na majumba yao yakiwa bado chakavu.
Sasa sisi hayo maeneo mengine bado hatujakabidhiwa, hatujakwenda kupewa rasmi kwamba kila mtu kiwanja chake hiki. Ndio maana tukauliza swali hilo.
Tena hiyo. Mimi sijapata pesa bado.
Naye mwenyekiti wa eneo hili yeye atatueleza sababu za wananchi wake kuendelea kujenga makazi ya kudumu katika eneo hili ili hali walikwisha lipwa fidia.
Kilala ninawaza la, yani wenzangu wampata hela wanajenga, mimi hali hii mpaka lini? Na maisha haya na hela sina, na sina mradi wa kusema mimi nifanye nipate pesa ya kutosha ya kujenga.
Labda serikali tuseme labda sijui ndio iliyotukosea, kwa sababu baada ya kufanya malipo ya shamba labda wangetupa viwanja, kwa sababu wametuahidi kwamba tutupa viwanja. Mimi naona labda wangetupa viwanja kwamba hizi pesa walizopata wananchi baada ya kujenga kijijini hapa wakajenga kwenye viwanja hivyo.
Kama ambavyo unaona watu wanaendelea kujenga majumba hapa na tofali zimekwisha mwagwa, mchanga, lakini wengine wanaojenga nyumba za miti nao wanaendelea kwa ajili ya kujenga makazi yao ya kudumu hapa. Sababu ni nini? Kama ambavyo umewasikia, na mimi sifahamu, ila mamlaka husika basi zitatuambia ni kwa nini wananchi hawa wanaendelea kujenga hapa na sababu ni nini, labda utaratibu pia ni upi. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.